Shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa ratiba ya ligi ya mabingwa Afrika. Mechi ya kwanza ambayo klabu ya soka Simba itacheza ugenini dhidi ya UD do Songo ya mjini Maputo, Msumbiji. Mechi hiyo itapigwa tarehe 9, 10 au 11 Agosti 2019. Mechi ya marudiano itapigwa tarehe 23, 24 au 25 Agosti 2019. Mechi hizi mbili ambayo Simba itaanzia mechi ya kwanza ugenini na mechi ya pili itapiga nyumbani hapa jijini Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Yanga nayo pia imepangiwa ratiba yake ambapo tarehe ni zile zile, huku Yanga ikipangwa kuanzia nyumbani dhidi ya Township Rollers ya Botswana. Yanga itacheza mechi ya pili tarehe zile zile 23, 24 au 25 ya mwezi Agosti. Haya, pia shirikisho hilo limetoa ratiba ya kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ambalo litapigwa tarehe zile zile 9, 10 na 11 mechi ya kwanza. Mechi ya pili tarehe 23, 24 au 25 mechi ya pili, ambapo klabu ya soka ya KMC Kinondoni Municipal Council ikipangwa kuanzia ugenini dhidi ya AS Kigali. AS Kigali ni ya Rwanda. Haya, na klabu ya soka ya Azam imepangwa kuanzia ugenini pia dhidi ya Ethiopia 1. Ethiopia 1 ni ya Ethiopia. Hebu tumsikilize kocha wa klabu ya soka Simba akizungumzia mechi hizi mbili ambazo zimekuja ghafla, hakuzitegemea kwenye ratiba yake. Tumsikilize akiongelea mechi hizi mbili.
Yes, we are a little bit surprised because we didn't expect to play the first leg. That's what the leaders told me, and that was also, I think, CAF said before, but they changed mind. It's only 3 teams who are exempt, so all the other team has to have to play. So we will have to play. We will face a tough opponent because he's the champion of Mozambique. And this game will come very early because it's on the 9th. So the biggest problem is that in few days, 7 of my players will leave for the CHAN, and they will come back only 2 days or before this first game. So this preparation is a little bit special. It has to change my program a little because me, regarding the intensity of the session training, it was to be prepared at the end of August, at the beginning September. But now this game is very important. So it's very important. So I have to think about that and to see with my staff. But of course we need to change a little our program because we need to be ready for these two games. I think on the 9th we will not be 100% ready, but we will make everything right to be ready for the second round in Dar on the 23rd. Yes, of course, because you know a pre-season camp, it's to have some unity in the group, so the players to know each other. And now 7 will leave. So yes, it's quite it affects the program in a technical way, but also I will say in a human way, because the players, you know, when they are all together here, they begin to know each other. And now 7 of our players will leave. So yes, program will be affected by that.